Kalvari. Pendo kuu, pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi nilipata Kalvari. Alilipa, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa, alilipa deni langu kwa gharama, kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha wa dhambi nilipata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi nilipata Kalvari. Alilipa, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha wa dhambi nilipata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi nilipata Kalvari. Baba, hatustahili hata kidogo mbele zako, sistahili hata kidogo uweponi mwako, lakini kwa msalaba na kwa njia ya damu yako, Bwana wa majeshi, tunastahilishwa. Ninakuja mbele zako majira haya mtakatifu, siku hii ambayo tunakumbushwa ya kwamba sisi ni majivu, sisi ni udongo. Ninakuja nikiomba rehema majira haya tunapokwenda kusikia maneno yako yenye nguvu, maana sistahili, e Bwana, unifanye kuwa chombo tu kwa ajili ya wakati huu. Sistahili kwa maovu na kwa dhambi, kwa uovu na makosa yangu. E Bwana wa majeshi mtakatifu, kupitia damu yako tunastahilishwa. Nistahilishe kama mwanadamu kweli ambaye ni mdhaifu sana. Naomba wema wako na rehema zako zikanifunike sasa ninapokwenda kulileta neno lako kwa watoto wako. Nifanye tu kuwa chombo, e Bwana, maana ninajua wewe ni Mungu wa rehema na kwako kuna rehema, ili wewe uogopwe. Mungu nitakase, Mungu nisafishe kwa rehema zako na wema wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu keti, mpe Bwana makofi ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupa neema na nafasi ambayo inatupa kusogea mbele zake tena kwa toba na kwa maombi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumatano ya Majivu, na niwakaribishe nyote mliopo hapa ndani pamoja na wale wanaotufuatilia online katika ibada hii takatifu, ibada ya Jumatano ya Majivu. Nina ujumbe unaosema kumbuka, toba ya kweli huleta mabadiliko ya kweli. Toba ya kweli huleta mabadiliko ya kweli. Tunapoanza safari takatifu ya Kwaresma, Kwa alama ambayo inatolewa kwa watu kwenye Jumatano hii ya Majivu ni ishara ya kukumbushwa mwanadamu ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niwakaribishe katika ibada hii ambayo inatuingiza katika safari ya Kwaresma, safari ya kipindi cha toba ambacho kinatokana na Mungu ambaye aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake. Mimi ninayezungumza na wewe na wengine hatustahili hata kuwepo au kuitwa watumishi wake, lakini neema yake kupitia Yesu Kristo inatukaribisha tena na kuturejeza katika kundi lake kwa njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano ya Majivu huwa imebeba tafsiri ya mambo machache, nami nitakupeleka kwenye mambo machache ili kupeleka kwenye somo hili ambalo umuhimu wake ni kukumbuka toba ya kweli huleta mabadiliko ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yoeli mlango wa pili na mstari wa 12 hadi wa 13. Yoeli mlango wa pili mstari wa 12 na wa 13. Ninaomba nisome pamoja nawe katika jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye rehema, amejaa huruma. Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Yoeli mlango wa pili ni mwaliko wa watu kumrudia Bwana. Maneno haya wakati yanamjia Yoeli mwana wa Penuel ni wakati ambao Israeli walikuwa wanapita katika wakati wa kutengwa na Mungu, kipindi kigumu hakikuwa kizuri kwao, kwa kuwa kuna majira ambayo walienda nje ya mpango wa Mungu na makusudi yake. Ndipo walipokuwa wamepoteza muda mrefu na maisha yao yalikuwa yamepoteza vitu vingi. Ndio maana hata mwaliko sasa, baada ya Mungu kusema naye Yoel na kuambia waambie wanirudie, na kuna njia ambazo anazieleza pale. Maneno haya yanatujia katika siku ya Jumatano ya Majivu ili kutupeleka kwenye tafsiri ya maana ya Jumatano hii ya Majivu na mambo yale kadhaa ambayo yamebebwa na Jumatano hii ya Majivu. Jumatano ya Majivu imebeba mambo gani?
Jumatano ya Majivu katika tafsiri yake inatukumbusha udhaifu wetu. Sisi si wakamilifu. Udhaifu wetu na sisi si wakamilifu. Kuna wakati tunapokosea, tulikosea, kuna maeneo mengi tumejikwaa, tumerudi nyuma, tumetenda isivyo sawa kwa Mungu wetu. Jumatano hii ya Majivu inatupeleka kwenye hatua ya kuona udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbushwa kwamba hatujakamilika. Mchungaji, sijakamilika. Wewe ambaye uko hapa na wewe ambaye unanifuatilia online, hujakamilika. Na sote tunakumbushwa sisi tu wadhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakumbushwa muda wa maisha yetu. Jumatano ya Majivu, jambo la pili, tunakumbushwa muda wa maisha yetu hapa duniani. Na msingi wa Jumatano ya Majivu ni kutuonyesha sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kukumbushwa sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi, tusijisahau. Tangu baada ya anguko la Adamu tumepita kwenye msukosuko wa dhambi, na mara nyingine dhambi hiyo hutuvuta na hututafuta kwa nguvu. Pale tunapoonekana tuna mioyo ya kumwelekea Mungu, historia na uharibifu katika ulimwengu wa roho huniinuka na kutafuta milango ya kutukamata tena. Na pale tunapojitahidi tukitambua ndani yetu sisi ni mavumbi, mavumbini tutarudi, tunaishi katika utaratibu ambao Mungu anautaka, tunaingiwa tena na hofu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumatano ya Majivu, jambo la tatu, inatuletea hitaji la toba. Tunakumbushwa bila Mungu sisi hatuwezi kusimama, hatuwezi kufanya, hatuwezi kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda nianze sehemu ya kwanza ya somo hili. Nini maana ya Jumatano ya Majivu? Soma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 19. Mwanzo 3:19. Naomba tusome kama tupata kwa moja. Mwanzo 3:19. Baada ya Adam kuanguka na mke wake, mstari wa 19 kuna maneno yako pale yanasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, na wewe mavumbini utarudi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwanza kwa upana katika sehemu ya kwanza ya somo hili inaendelea kutukumbusha wewe ni mavumbi.
Nawe mavumbini utarudi. Neno linatukumbusha kupitia Jumatano hii ya Majivu ukweli ambao mara nyingine watu huwa hawaukubali na hawautaki, kwamba kuna siku utakufa. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna siku utakufa. Watu wengi hawataki, lakini baada ya Adam kukosea, mlango wa mauti ulifunguka. Na baada ya mlango wa mauti kufunguka, tunaambiwa baada ya anguko sisi ni mavumbi. Sasa majivu tunapopakwa hutuambia nini? Majivu yanapopakwa juu yetu, tunaambiwa hata kama una cheo, hicho cheo kuna siku hutakuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una elimu, hiyo elimu kuna siku hutakuwa nayo. Hata kama una mali, hiyo mali iko siku hutakuwa nayo, ni ya muda tu. Tunakumbushwa kwamba huu mwili wa nje ambao unaweza kutupa kiburi na kujisikia na kuona wengine hawafiki level yetu na kudharau na kususa na kununa. Jumatano ya Majivu tunapokumbushwa, tunakumbushwa kwamba kiburi kina mwisho. Mwili huu una mwisho. Degree zako, PhD yako, hali yako yoyote ina mwisho. Bwana asifiwe. Raha yoyote unaifikiri ina mwisho. Na ndio maana ya Jumatano ya Majivu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa ishara ya majivu tunakumbushwa sisi bila Mungu hatufai kitu. Ndio maana Jumatano ya Majivu tunapakwa majivu. Tunapakwa majivu, tunaambiwa wewe ni mavumbi na mavumbini utafanyaje? Utarudi. Lakini neno la pili ambalo linaambatana na maneno hayo, unaambiwa tubuni, maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hupenda kutudanganya na kutuonyesha wanadamu kwamba tujione sisi tuna nguvu. Ngoja nikwambie kitu. Moja ya vita kubwa sana tulio nayo, mara nyingi nimekuwa nikisema na ninyi, pale tunapojitahidi kumtafuta Mungu na kuelekeza mioyo yetu kwake, ndipo na shetani huinuka sana kututafuta rudi nyuma. Bwana asifiwe. Hututafuta kupitia historia zetu binafsi za maisha, hututafuta kupitia mapito ya zamani, hututafuta kupitia vitu vilivyofanyika kutokea kwenye vizazi vyetu, na mara nyingine pamoja na kile kinachoonekana ni chema ndani yetu, shetani hutafuta namna ambayo anaweza kutumeza ili atudanganye sisi tu wenye nguvu, sisi tu wenye uwezo, na tunaweza kufanya chochote wakati wowote. Siku ya Jumatano ya Majivu inatukumbusha good luck, pamoja na historia yako na asili yako na mahali unakotokea, wewe ni majivu, wewe ni mavumbi kwa mavumbi tu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani hujaribu kutudanganya. Tukishapata ufahamu kidogo au vitu fulani vichache, tukisogea hatua fulani tunajisahau, na tunapojisahau tunafungua milango. Neno la Mungu linasema wala msimpe ibilisi nafasi. Tunapompa nafasi, anapata nafasi ya kutugeuza mioyo, anapata nafasi ya kutubomoa, anapata nafasi ya kuturudisha nyuma. Wana wa Israeli kwenye kitabu cha Yoeli waliisahau. Shetani akapata nafasi. Alipopata nafasi akawageuza mioyo, akawarudisha nyuma, wakasahau ya kwamba wao ni majivu. Biblia inatuambia baada ya muda Yoeli akaletewa unabii, anaambiwa waambie, nirudieni kwa mioyo yenu yote, mioyo yenu yote. Akisema nirudieni, maana yake walikuwa wamegeuka. Bwana asifiwe. Walikuwa wamegeuka. Hawezi kuambiwa nirudie wakati umenyooka. Mungu anaponiambia saa hii Goodluck nirudie, maana yake kuna namna nimegeuka, sipo nilivyo, sijaelekea nilipotakiwa kuelekea, sijasimama nilipotakiwa kusimama. Na Jumatano ya Majivu inatusemesha ili tuanze kujiona ya kwamba sisi si watu ambao tuna nguvu. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe unapogeuzwa na adui na dhambi unapoteza nguvu zako. Mwangalie usoni, mwambie unapogeuzwa na adui na dhambi unapoteza nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano ya Majivu inataka itushushe, itulete mahali ambapo hatutajiona kwamba mimi ni mimi na ninaweza kila kitu. Hakuna mwanadamu anaweza kila kitu. Sisi sio multi-purpose. Mimi siwezi kila kitu. Hata wakati mwingine kwenye vikao nazungumza na watu hapa, mara nyingine nasema siwezi kufanya hiki na hiki. Ndio maana tuna nafasi ya uongozi na viongozi maeneo mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hawezi kufanya kila kitu. Kuna wakati huwa tunafika tunajisahau na kujiona na kujisikia. Mungu anatukumbusha leo tuanze kuona sisi tu mavumbi na mavumbini tutarudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anataka ujione ya kwamba huna haja ya Mungu. Wewe una uwezo katika kila kitu, kwa sababu tayari una kitu fulani umekitafuta kwa bidii. Kwa hiyo unafikiri unaweza kwenda. Kuna mfano mmoja kwenye vitabu vya Injili. Mtu mmoja baada ya kujitafutia akaweza kuweka kila kitu vizuri. Biblia inasema akafika mahali akasema, sasa roho yangu kaa ule na ufanyaje na ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia kwenye ule mfano, mpumbavu wewe, mpumbavu wewe. Kwa nini? Kwa sababu wanaitaka roho yako. Alitaka kumkumbusha kwamba pamoja na kila kitu unachojiwekea kwamba utaishi katika hivyo, hauna mahali unafika. Kuna mahali roho yako inahitajika pamoja na hicho ulichojikusanyia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulikuwa kwenye makaburi kule, tulienda kuzika. Wakati tunazika, nikawatazama watu kwenye ile ibada ya maziko. Wakati watu wanakwenda kuzika, nikatazama wale waliolala tayari kwenye yale makaburi. Nikawatazama watu, nikajitazama, alafu nikajihoji, alafu nikasema hivi, na hao wenzangu wanajihoji kwamba hawa waliolala walikuwa na wao walifikiri wana nguvu kama tulizo nazo, walifikiri wana uwezo kama tulio nao. Ninaona ni wengine wamepewa heshima kwenye makaburi yao, wameandikiwa doctor, PhD, wengine wamepewa sifa fulani pale.
Lakini wamelala kwenye yale makaburi, wamekuwa ni mavumbi na hakuna anayekwendaga kuwatazama. Baada ya muda wale wanaokuzika wanakuacha pale, wanaondoka. Ile inaleta nini? Inaashiria kitu gani? Tunakumbuka tunapokwenda kwenye maziko ya wengine, tunakumbushwa ya kwamba kuna siku na sisi tutalala humo na tutaachwa humo. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna atakayeturudia pale. Kwa hiyo tuondoe hali ya kuona sisi ni sisi. Tunapokosewa, tunapokosea, tunapokoseana, tunapaswa kurudiana, tunapaswa kurejea. Hatupaswi kuhesabu mabaya. Hatupaswi kuhesabu kwamba tunaweza na tuna nguvu. Tunapaswa kurudi kwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ni huu mwito ambao tunapewa na Yoeli, mwito wa toba, toba ya kweli. Angalia mwenzako, mwambie toba ya kweli. Mwambie tena toba ya kweli. Yoeli kwenye mlango wa pili mstari wa 12 na wa 13 anatoa mwaliko, na mwaliko ambao anautoa ni mwaliko ambao anajaribu kutaka kuwajenga kwanza kabla ya hiyo toba wanayokwenda kuifanya. Anawaambia, anasema Bwana nirudieni. Ngoja tusome tena Yoeli 2. Yoeli 2. Yoeli 2 mstari wa 12 na wa 13. Naomba tusome. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye mwema, mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho Yoeli anajaribu kusema, kwa sababu tayari watu wanaonekana walikuwa wamegeuka na kuelekea vitu vingine na kuelekea mambo mengine na kumwacha Bwana, wanaambiwa nirudieni kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa, maana yake bado kuna muda. Wachelewa wanaambiwa bado kuna nafasi, lakini hata sasa bado hamjachelewa, hata sasa nirudieni mimi. Lakini anapoambia nirudieni mimi, anawaambia nirudieni kwa mioyo yenu yote, si kwa kawaida, kwa hali ya mazoea, kwa mioyo yenu yote. Toba ya kweli si ya neno tu. Kiwa uliona kwa toba, toba ya kweli ni Bwana Yesu asifiwe. Sio maneno tu nisamehe. Anaposema nirudieni, anasema geukeni kwa mioyo yenu yote, badilisheni mtazamo. Maana yake toba ya kweli inahitaji kubadilika. Lakini jambo la pili katika toba ya kweli, jambo la pili katika toba ya kweli, Ni kuacha dhambi. Ni kuacha dhambi tunazozifanya. Zingine tunafanya kwa wazi, zingine tunafanya kwa siri. Tumesengenya, tunaiba, tunaua, tunazini, tunafanya uasherati, tunafanya mambo yasiyofaa, tumelawitiana, tunafanya ushoga. Mungu anachotaka, toba ya kweli ni kuacha dhambi, kugeuza mwelekeo katika hicho unachokielekea, hiyo dhambi unayoifanya, iwe ya wazi iwe ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Waebrania, kuna dhambi ambayo pia kwenye kitabu cha waraka wa Yohana inayomkumba mtu kwa upesi. Kuna aina ya dhambi kwako inaweza ikawa ndiyo eneo ambalo ni linalosababisha dhambi ya haraka, dhambi inayokukumba kwa upesi. Hatufanani katika madhaifu maeneo ya maisha yetu, kila mmoja. Kila mtu ana udhaifu wake katika eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na udhaifu fulani katika eneo fulani, pengine una hasira. Hasira inaweza ikawa mlango wa dhambi inayokuzinga kwa upesi. Pengine una uasherati, pengine una uzinzi, pengine una udokoaji, una wizi. Katika mojawapo ya hizo unapaswa kurudi na kutubia. Sasa mwezi huu wa toba, eneo mojawapo tunapaswa kwenda ni kutubia dhambi zetu, na mojawapo ni dhambi tunazozifanya kwa siri na kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe namna ya kushinda. Jambo la pili, jambo la tatu, toba ya kweli ni kuondoka kwenye kila aina ya kitu ulichojishikamanisha nacho kisichofaa, kinachokuvuta kutenda uharibifu na kurudi nyuma. Toba ya kweli lazima uamue kuacha. Bwana asifiwe. Biblia inasema aungamaye dhambi zake na kuziacha apata rehema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya kweli inataka kuacha vile vitu ambavyo tunaona vinatuvuta nyuma, vinatugeuza na kutupeleka kwenye uharibifu na mabaya. Kuna vitu mara nyingine lazima tujihoji. Ndiyo maana tunapozungumza mwezi huu wa toba, kunakuwa na maungamo mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ungamo lile haupeleki kwa mchungaji, haupeleki kwa padri wako, haupeleki kwa askofu wako, haupeleki kwa mtume wala nabii. Unapeleka kwa Mungu, na mahali pa kutubu ni kwa Mungu. Lakini kuna makosa ambayo mara nyingine hatuwezi kujisamehe mpaka tumesema. Bwana asifiwe. Amen. Kuna vitu vingine vinatuumiza ndani, hatuwezi kujisamehe bila hatujavisema. Ndio maana tunasema kuna kuwa maungamo. Sasa Biblia inatuambia tunapoungama tuziache. Tunapoacha tunakuwa na nguvu sasa ya kuanza kusogea katika kile kimo na kiwango tulichotakiwa. Unajua uovu unapokuwepo au dhambi inapokuwepo kwa mtu, inapokamata moyo wa mtu, moja ya kitu kinachofanyika, mtu yeyote akishaingiwa na uovu ndani yake na dhambi ndani yake, kinachoingia ni kukimbia. Biblia inasema hivi, mwovu hukimbia pasipo Kukimbizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, nikihisi, nikijikuta nimefanya na ndani yangu kunasikia kuugua, moja ya kitu ninachokipata ni haya ya uso. Bwana asifiwe. Na ukimwona mwanadamu amepoteza haya ya uso juu ya makosa na dhambi zinazotokea kwake, maana yake amekufa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana tunapogundua kila wakati kuna mahali nimesogea hapa ovu, mahali pa kukimbilia ni kwenye toba. Mwana mpotevu akasema, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, wala sifai kuitwa mwana wako tena. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta kurejea. Toba ni kurudi, kuacha vile vitu ambavyo alikuwa navyo. Kuna vitu alikuwa ameshikamana navyo vilimrudisha nyuma, alikuwa anateseka kule. Kihistoria, watu wengi hatuna historia nzuri katika maisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kihistoria tuna vitu ambavyo mara nyingine vinatufuata tunapokuwa tunamtafuta Mungu, kwa sababu tayari kuna mahali tulikanyaga, kuna mapito ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapo Mungu, mapito ya zamani huwa yanakutafuta kurudisha nyuma, kugeuza. Mara nyingine anatumia nguvu kubwa sana, na yanapotumia ile nguvu yanataka kubomoa uhusiano wako. Mungu anajua tayari moyo wako unamwelekea, kuna nguvu inakuja nyuma inataka ugeuke. Ni kama alivyoambiwa mama mke wa Lutu, anaambiwa muende msigeuke. Mapito ya zamani yakamtafuta, yakamgeuza. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna vitu huwa vinatutafuta tugeuke, na vinapotutafuta tugeuke, tusipojua tunapaswa kuacha. Mwangalie mwenzako, mwambie unapaswa kuacha. Historia mara nyingine haifutiki, lakini tuna uwezo wa kujiachanisha na vinavyotaka kuturudisha tulikokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano hii ya Majivu na Kwaresma hii, hata kama watu wana historia yako, wana historia yangu mbaya, tunapokwenda kwenye toba, acha, geukie Mungu, nenda kwa moyo wako wote kwa Mungu. Mungu atakusamehe na kukupa tena neema. Haijalishi watu wanajua nini kwako, wanafahamu nini kwako. Unapokuwa mtu wa toba ya kweli, toba ya kweli hukupa ujasiri tena. Bwana asifiwe. Wao watabaki na historia, lakini wewe utapata ujasiri. Kuna watu mara nyingine wanajitenga na wewe, wanajitenga na sisi kwa sababu ya historia. Ngoja nikwambie, wewe usiogope juu ya historia. Unapaswa kujua uliposimama sasa, ukaze moyo na uelekeze moyo wako. Mara nyingine tunatafutwa kwa nguvu kubwa sana. Shetani hututafuta sana. Bwana asifiwe, kutugeuza. Lakini toba ya kweli tuhakikishe tumeacha. Na unajua kadri unavyoacha ndivyo vita vinazidi kuwa vikubwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kasome Biblia yako. Biblia inasema uniite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Once unapoanza safari na Mungu, mambo yanayoanza kutokea kwako ni makubwa na magumu, sio madogo. Kwa unaweza ukaanza toba na mambo yakaanza kukufuatilia sio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu shetani hutaka kututisha. Amen. Bwana asifiwe. Hutaka kututisha kwamba wewe dhambi yako ni ile. Ni kweli ninajua mimi ni mdhambi na nimefanya dhambi, lakini ninapomgeukia Mungu kwake huwa natakaswa. Bwana asifiwe. Huwa nasafishwa.
Huwa narejea tena upya. Ndio maana anawaambia, lakini hata sasa hasema Bwana, maana yake hatujachelewa. Bwana asifiwe. Acha wabaki na historia, lakini wewe acha leo, azimia leo kwamba nitaacha nilichokuwa kinanifuata, ile historia ya nyuma iliyokuwa inanifuata, kile cha uovu kilichokuwa kinanifuata, ninaacha. Sio kwamba hatujaribiwi, tunajaribiwa mara nyingi. Wakati fulani kama namwambia mke wangu, siku moja tulipigiwa simu na mwanamke mmoja. Akanipigia simu, alafu ananipigia simu saa hiyo hiyo ana mazingira ya kutaka kuonyesha kwamba ananipenda sana. Bwana asifiwe. Alipokuwa amefanya hivyo, yale majira, ghafla nikamwambia mama, kuna kitu hiki ambacho sio kizuri. Tulikuwa kule nyuma kidogo, nyuma kidogo, muda mrefu. Nikamwambia moja ya kitu ambacho nakifikiri mimi moyoni mwangu ni kunyooka. Na mimi huwa naamini sana njia ya Bwana kuliko njia ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Njia ya Mungu imenyoka, japo ni nyembamba sana, ina maumivu. Bwana asifiwe. Na kwenye njia ya Mungu wengi hawatakuelewa. Wakati unapokuwa umenyooka sana, ndipo wakati unapochafuka sana. Hamjanielewa? Umesikia mama? Wakati umeamua kunyooka sana, ndio wakati shetani anaamua kukuchafua sana. Mnanisikia? Nenda kafuatilie watu ambao wanasema sasa nimeamua kutembea na Mungu. Kafuatilie watu mtaani, ndipo wanapoanza kusema anajifanya ameokoka. Bwana asifiwe. Kwa nini? Wakati unapoamua kunyooka sana, ndipo wakati shetani anapoamua kuinua vita sana. Na huo wakati unapoamua kunyooka sana, ndipo watu huibuka na vitu vingi sana kukusemea pale na pale, na wanaweza kuja na evidence nyingi sana. Sasa huu wakati usipojua unapaswa kujua kufanya nini. Geuka, maana yake badilisha mtazamo na akili yako kwamba ni kweli hata kama nilikuwa na makosa pale, lakini nimeamua kuacha. Bwana asifiwe. Unaposema nimeamua kuacha, hata kama vita vitakuwa vikubwa kiasi gani, kafuatilie mifano ambayo Yesu alipita nayo wakati anafanya kazi yake ya utume duniani na ualimu, kuelimisha. Anasema kuna wakati alikaa na kahaba, na kahaba akamosha kwa nywele zake, akampaka nini? Mafuta kwenye miguu yake. Bwana asifiwe. Akampaka, watu wakaanza kusema huyu hana chochote, huyu ambaye anakaa na makahaba, ambaye anapakwa mafuta na kahaba, kahaba anamlilia, huyu bwana atakuwa na tatizo, huyu ni mzinzi, huyu ni mwasherati, huyu hafai, mbona anakula na wanyang'anyi, mbona ameenda kwa Zakayo mtoza ushuru. Mambo mengi yakatokea. Unapoamua kuacha, kuna mambo yanatokea. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna mambo yanatokea. Na kipindi cha toba na kipindi kama hiki tunapoanza kurudi kwa hofu mbele za Bwana ni kipindi cha kujaribiwa. Yesu alijaribiwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, tunakumbushwa kusamehe waliokukosea na uliowakosea. Toba ya kweli ni kusamehe waliokukosea na uliowakosea, ukijua ya kwamba wewe si mtu aliye kamili, hujakamilika. Usikimbie na jambo moja la mtu ulilolisikia. Usikimbie na dhambi moja ya mtu uliyoisikia. Usikimbie na kwazo alilokukwaza moja ulilolisikia, uliloliona. Lazima ujihoji. Kwenye toba ya kweli tunahitajika kusamehe, tunahitajika kusamehewa, tunahitajika kutokushikilia kile tulichosikia cha mtu na kile tulichosikiwa na watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kama mimi ningehesabu makosa yako na makosa yangu, tukaenda mbele za Bwana, Hatufai kitu. Bwana asifiwe. Bwana akihesabu maovu yetu, ni nani atasimama? Bwana asifiwe sana. Ni lazima tujue toba ya kweli ni kusamehe na kusamehewa. Mwambie mwenzako, samehe waliokukosea. Samehe pale ulipojisikia vibaya juu tu. Samehe pale ulipodharauliwa. Samehe pale ulipoona pengine umevukwa na kuna jambo hujashirikishwa ukajisikia vibaya. Samehe mume wako, samehe mke wako, samehe watoto wako, samehe ndugu zako, samehe wazazi wako, samehe jamii inayokuzunguka. Toba ya kweli ni msamaha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toba ya kweli ni kurekebisha. Jambo la tano, pale tulipoharibu. Toba ya kweli lazima ibebe hali ya kurekebisha pale tulipoharibu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, umeharibu wapi? Mwangalie usoni, muulize, umeharibu wapi? Unajua watu wengi sana wanataka baraka za Mungu lakini hawana toba ya kweli. Bwana asifiwe. Lazima utengeneze mazingira yaliyoharibika. Unajua kuna mazingira yaliyoharibika, pengine njia za kiuchumi, uchumi wako umeharibika. Kuna namna unahitaji toba ili kutengeneza hiyo njia. Kuna watu wameng'ang'ana na baraka za Mungu, wanataka baraka, wanataka mafanikio, wanataka neema ya Mungu, lakini hawajui kwamba kunahitajika toba ya kutengeneza. Bwana asifiwe. Kurekebisha. Toba ya kweli inarekebisha, inatengeneza. Ndio maana nimekwambia mara nyingine, ukishapatana na Mungu, Mungu anakupatanisha na adui zako, inatengeneza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mithali 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13. Kwa sababu ya muda tusome kwa haraka. 13 kama tumepata, 1 2 3. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa watu wa toba, tunatengeneza mfumo mpya wa mafanikio. Kuna mafanikio hayawezi kutokea bila mfumo kurejea. Sasa tunatengeneza palipoharibika ili kurejea kwenye zile baraka. Ndio maana Biblia inasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kurudishwa kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya kweli ndiyo inayotupeleka kwenye mabadiliko ya kweli. Warumi 12 mstari wa 2. Tunahitajika kufanya toba itakayotupa mabadiliko ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibiblia, huyu aliyeandika hizi nyaraka, ukisoma Biblia yako, alikuwa mbaya kuliko tunavyoweza kuzungumza na kumfahamu. Paulo, Mtume Paulo, Biblia inaeleza Mtume Paulo alikuwa mbaya sana. Na katika ubaya wake aligeuzwa akabadilika. Bwana asifiwe. Baada ya Paulo kubadilika, Biblia inatuambia, anatusemesha kupitia Warumi 12 mstari wa 2, anasemaje? Hebu tusome pale 1 2 3. Anasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya eneo ambalo Mungu anatutaka ni mabadiliko ya ndani. Toba yetu ilete mabadiliko ya ndani. Hatuna mafanikio kwenye maisha bila mabadiliko. Kuna watu wanataka kufanikiwa lakini hawajabadilika. Badilika jinsi unavyofikiri, badilika jinsi unavyotenda, badilika jinsi unavyoenenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima tufike mahali tubadilike ndani, fikra. Badilika mtazamo. Huyo anayetuandikia alikuwa mtu mbaya sana, alikuwa anaua, alikuwa mbakaji. Lakini anafika mahali anasema, baada ya Kristo kuja ndani yangu, imenipasa mwili huu ambao ulifanya mambo mabaya ubadilike, kwa kubadilika kuanzia ndani, nia, fikra, mawazo. Toba ya kweli inayoleta mafanikio kwetu, lazima tubadilishwe ndani, kufikiri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toba ya kweli inatujengea mazingira ya nidhamu katika neema tuliyopewa. Kuna watu wanaishi kwenye neema lakini wamekosa nidhamu ya neema waliopewa. Nidhamu ni kitu cha juu sana ambacho ndicho kinaweza kushikilia kila kitu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu, na nidhamu hii inaletwa na neema. Neema inapoachiliwa, tunapokuwa kwenye toba, tunakuwa watu wa kufundishika. Bwana asifiwe. Tunakuwa watu wa kukataa mabaya. Kuna saa tunatafutwa, tunalazimishwa kuingia kwenye ubaya, tunaukataa kwa sababu kuna nidhamu tulionayo katika neema. Tito 2 anasema hivi. Tito 2 anasema hivi, mstari wa 11 na wa 12. Tito 2 mstari wa 11 na wa 12. Tito 2:11 na 12. Kama tumepata naomba tusome pamoja. Anasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye toba ya kweli kuna neema inayomiminwa kwetu, inayotutengenezea nidhamu. Tunakuwa watu wenye discipline. Tunapogundua tumepoteza discipline, moja ya msingi mkubwa tunaotakiwa kurejelea ni kuitafuta neema kwa toba. Maana neema inakuwa imepungua, na neema inapopungua, kitu kinachoirejesha ni toba ya kweli. Na ile toba ya kweli inatupeleka kwenye discipline, kufundishwa, kufundishika. Tunakuwa na fundisho linalotuweka kwenye nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tuna hasira, tunafika mahali tunakuwa na nidhamu katika Mungu. Hata kama tumekosana sisi kwa sisi, lakini hatujasusana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mahali ukaona ninafahamu tatizo lako, lakini sitaki tena kukuona kwenye uwepo wa Mungu, maana yake ninakosa nidhamu ya neema. Sote tumeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe. Na hakuna anayepaswa kujisifu. Tunapokuja kwa Mungu sote, kila moja ana sehemu yake kwa Mungu. Tunapokosea, Mungu atujua zaidi kuliko wanadamu, maana jicho la Mungu linatuona kila mahali.
Wewe unaweza ukawa umesikia tu dhambi yangu, lakini hujaona. Bwana asifiwe. Lakini nilipokuwa nikiitenda Mungu aliniona. Ninaporejea kwa Mungu tunakuwa na discipline katika neema. Kwa nini? Kwa sababu ile neema tunapewa watu wote, si mtu mmoja tu. Na tunapopewa watu wote tunakuwa na nidhamu. Hatuwezi kuchukia baada ya kuijua dhambi ya mtu. Bwana asifiwe. Hatuwezi kulaumu, hatuwezi kurudi nyuma, tunasonga mbele kwa sababu tunaijua neema ya Mungu ya kuokoa wanadamu imefunuliwa, nayo akataza, yaleta discipline. Ndio maana tunaenda kwenye toba. Tunapoona neema imepunguka, tunapoona kuna friction, tunaingia kwenye toba. Hatutakiwi kususa na kuachana na kukimbiana. Mume hutakiwi kukimbia nyumba, mke hutakiwi kukimbia nyumba, hutakiwi kurudi kwa wazazi, watoto hawatakiwi kukimbia kwa watu wengine. Hatupasi kuacha majukumu, hatupasi kukimbia nafasi, hatupasi kuacha kile ambacho Mungu ametuitia, hatupasi kuacha vile vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Unapaswa kurejea kwenye toba, kwa sababu friction inayoonekana inatokana na hali ya discipline kupungua. Kuna mahali pa kujisahau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa toba ya kweli inataka kuturudisha kwenye unyenyekevu wa kuwa na discipline ya kujua kwamba tunaokolewa kwa neema, na hiyo neema hutufundisha kukataa mabaya. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza kukataa mabaya peke yake bila neema. Neema ikipungua, watu wanaanza kukubaliana na mabaya. Sijui kama unanielewa. Neema ikipungua, uharibifu unaanza kupata mlango. Usipomwombea mchungaji wako au mtumishi wako kwa kiwango fulani, milango ya neema inapopungua, alafu uharibifu unaanza kuingia, unapaswa kujua kuna mahali umeacha nafasi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mume wako anaangamia kwenye ulevi, anaangamia kwenye uharibifu, amerudi nyuma kwa kitu fulani, unapaswa kujua mke, ulipewa kazi ya kuwa mlinzi. Kama ulipewa kazi ya kuwa mlinzi, kuna neema imepungua, kuna discipline haipo. Ile discipline imeondoka kwa sababu kuna kitu kimefunguliwa mlango. Unaporejea kwa toba, unaufunga mlango na kumrejesha tena yule mtu. Ndio maana anasema turejee kwake. Tunaporejea kwake tunapewa rehema. Anasema mtu mbaya na aache dhambi yake na njia yake, na arejee kwa Mungu, naye atamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya tatu, Kwaresma. Kwaresma ni safari ya ujenzi, kurejesha maeneo yaliyobomoka kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Tunapokuja kwenye Kwaresma, tunapoingia Kwaresma, ni majira ambayo tunapaswa kuanza kutafakari na kuangalia ni wapi tumebomoa, ni wapi pameharibika. Kwaresma inatupeleka kwenye safari ya kuanza ujenzi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kujiuliza ni maeneo gani kwenye maisha yako, kwenye familia yako yanahitaji kujengwa upya. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie ni wapi kwenye maisha yako panahitaji kujengwa upya. Kuna maeneo kwenye kanisa letu panahitajika kujengwa upya. Kuna maeneo kwa mchungaji panahitajika kujengwa upya. Kuna maeneo kwenye maisha yako panahitajika kujengwa upya. Kama wanadamu, kuna mahali pamebomoka, pameharibika. Tunamwona Mungu anaenda anamtuma Isaya na kumwambia nenda mwambie Hezekia, tengeneza. Bwana asifiwe. Tengeneza. Kuna mlango hauko, uko wazi, shetani atakuangamiza, shetani atakuua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tengeneza. Tunatakiwa kutengeneza maeneo gani? Kwa toba na maombi wanaalikwa, wanaambiwa mrudieni Mungu. Bwana asifiwe. Nirudieni mimi. Amen.
Nirudieni mimi, rarueni mioyo yenu wala si mavazi. Nirudieni kwa kufunga, nirudieni kwa kulia, nirudieni kwa kuombolea. Kuna njia zimefunguliwa pale, anawaambia tumieni hizi njia, fungeni, kumebomoka huko, lieni, kumebomoka. Sasa inawezekana kwenye maisha yetu kuna milango tulifungua, hatupo vizuri, tumebomoka kimaombi. Ndiyo maana shetani anapata nafasi. Tuna hasira inayotuzinga haraka, tunajitia unajisi kwa hasira, tumebomoka kwenye maombi. Mwangalie mwenzako, mwambie kile kiwango cha maombi bado unaomba vile vile, hujabomoka. Inawezekana Mungu anakualika kujijenga kimaombi tena. Umebomoka kwenye eneo la maombi. Inawezekana kwenye ndoa kuna mahali pamebomoka, ndoa yako imebomoka, nyumba yako, familia yako imebomoka. Inawezekana kuna maadili kwako yamebomoka. Mungu anatualika turudi tuanze kuyajenga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye eneo hili la Kwaresma takuwa na eneo la matengenezo, kujenga palipobomoka, palipoharibiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tuliharibiwa na shetani, tuliharibiwa, tulivurugwa, tumebomolewa na mifumo mbalimbali imetumeza, na vita vipo vikubwa asubuhi na mchana na jioni. Tunatafutwa kila saa kwa sababu tumejitahidi kwa sehemu ndogo kuelekeza mioyo yetu kwa Mungu. Shetani hutafuta namna ya kutubomoa, na ametubomoa. Amebomoa mahusiano yetu na Mungu, amebomoa mahusiano yetu kwenye kanisa, amebomoa mahusiano yetu na jamii. Kwaresma hii tunaalikwa kuyajenga, kuyarudisha upya, kufuta yaliyokaa, yaliyoonekana, yaliyojaa ndani yetu, kuondoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaalikwa kujenga nidhamu ya kiroho iliyobomoka. Kuna nidhamu ya kiroho iliyobomoka. Hebu muulize mwenzako, mwambie una nidhamu ya kiroho unayotakiwa kuwa nayo. Mungu anataka kuturekebisha Kwaresma hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutuvika tena mavazi na muonekano mpya. Mungu anataka kututoa mahali ambapo tumeharibiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotutazama katika Kwaresma hii, hatutazami kwa jinsi ya nje, anatutazama kwa jinsi ya ndani. Anataka mabadiliko ya kweli ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu yake ndani yetu, ukweli wa mioyo yetu. Pale tunapojua kweli, twende mbele za Bwana. Pale tunapokuwa hatuko sawa, tunajua pamebomoka mahali, tupajenge, tusijikaze, tusionyeshe kwamba sisi, tusijifiche, tusiwe kama Adam. Biblia inasema Adamu akakimbia kujificha. Kuna maeneo tunajifichia tunapoona kuna mambo tumekosea, tumebomoa, kuna mahali pamebomoka, huwa tunajificha, tunajaribu kujishika kwenye maneno. No, tukubaliane na hali ya uharibifu na tutengeneze. Tujipime. Mwambie mwenzako Kwaresma hii jipime. Jipime. Je, ni kiwango kipi unapaswa kutengeneza maeneo yaliyoharibika kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Jipime. Yaangalie, wewe unajua.
Biblia inasema roho ya binadamu hujua, si ndio? Kuliko roho ya mtu mwingine. Inasema mambo ya binadamu hakuna ayajua isipokuwa roho ya binadamu mwenyewe, na mambo ya Mungu roho wa Mungu yajua. Wewe unaweza kujua roho yako inapougua, roho ugua pamoja na roho zetu. Mungu turehemu, Kristo turehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Kwaresma hii jiwekee mambo matatu muhimu. Uwe mtu wa maombi. Kwenye Kwaresma hii jiwekee mambo matatu muhimu utakayowafanya kila siku, kila siku, kila siku. Na ukiweza kuyafanya kwa items, unaweza ukaweka asubuhi, mchana, jioni, kila siku kwa siku 40. Jambo la kwanza la muhimu, jambo la kwanza la muhimu, tafuta muda wa kutosha kila siku. Pata nafasi ya muda wa kuongea na Mungu. Weka eneo la maombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Embu katika Kwaresma hii, kila familia ukiweza, amkeni saa 11 kasoro au saa 11 kamili ya alfajiri. Ingieni kwenye sala familia, hata nusu saa au lisaa, mpaka saa mnapojiandaa kwenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanze hivyo kuanzia kesho, ili kudhamiria kujenga palipoharibika. Bwana asifiwe. Anza kuanzia kesho, kila siku weka alamu. Fanya kwa siku 40. Baada ya hizi siku 40 itakuwa ni kawaida yako, na utaendelea kufanya hivyo, na utamuona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili katika Kwaresma hii, jinyime kile ambacho ulikuwa una uwezo wa kukipata kila unapokitaka. Huko ndio kufunga. Sasa sianzi kuelezea mfungo. Bwana asifiwe, muda umeisha. Jinyime kile ambacho ulikuwa una uwezo wa kukipata kwa nia ya kuondoa kiburi chako, kuondoa kujivuna, kuondoa hasira, kuondoa hali ya tabia isiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, jinyime. Hebu mwezi huu wakati wanaambiwa nirejeleeni, waliambiwa ili wajionyeshe kwamba hawastahili, wamrudie kwa kuvaa nguo zisizofaa. Wavae nini? Magunia. Una nguo nzuri sana, sijasema uwe mchafu. Bwana asifiwe. Kwaresma hii jinyime kile ambacho unafikiri ulikuwa una uwezo wa kukipata kwa nguvu zako. Unaweza ukajinyima kula mchana, au unaweza ukajinyima kunywa chai asubuhi ukala mchana. Yaani kuondoa kiburi chako, jiumize kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Ili kuondoa hali fulani, ili Mungu afungue milango mbele yetu. Namwambiaga Yesu asante, kwa sababu mimi usingeniokoa ningekuwa mbaya. Bwana asifiwe. Lakini pia namwambia asante unaponipa neema ya kujifunza maneno yako, ninapofunga pia unanivunja vunja. Nisingekuwa hivi. Kama kuna mtu anajua ubaya wangu, basi ningekuwa mbaya zaidi ya hivyo anavyojua. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anaona matatizo yangu, basi ningekuwa na matatizo zaidi ya hayo anayojua. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali nimekubali sasa kuingia kunyenyekeza. Vile ambavyo nina nguvu navyo, navivunja, najinyima.
Jinyime ili kushusha kiburi, kushusha hasira, kushusha hali yako. Mungu akutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, msii Mungu ayabadilishe matendo yako. Abadilishe matendo yako. Abadilishe matendo yako. Kama ulikuwa upendi kusaidia, moyo wa kusaidia uingie. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa upendi kusamehe, moyo wa kusamehe uingie. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa upendi kutembelea wagonjwa, moyo wa kwenda kuwahurumia wagonjwa na kuwaona urudie. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ulikuwa huwezi kukirimu wageni, ni vitu vidogo lakini vigumu kwa watu, si ndio? Kuna wakati huwezi, kwa sababu tuna tabia zetu. Jambo la tatu, muombe Mungu akumbie hali ya kutenda mema. Hali ya kutenda mema. Tunakumbushwa na kualikwa, sisi ni majivu na sisi ni mavumbi, na mavumbini tutarudi. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, wewe ambaye umetupa neema, tunakushukuru. Hatustahili, sistahili hata kidogo. Hatustahili hata kidogo. Uovu wetu ni mkubwa, dhambi zetu ni nyingi zaidi ya mchanga wa bahari. Kama wewe Bwana ungehesabu maovu yetu, hakuna ambaye angesimama. Uturehemu, uturehemu e Bwana. Utukubali tunapokuja mbele zako sasa kwa utukufu wako. Amen. Tusimame. Tusimame. Tutaenda kwa hatua ya toba, kwenye moyo wa toba kwa dakika chache. Ni siku ya toba, lakini wakati huu tunapoenda kwenye toba,